Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama ya notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka, basi unakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuzipata, lakini pia unakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuendelea kupata mambo mazuri kutoka hapa Basic Super TV. Sasa nikufahamishe kuhusiana na mchezo ambao umechezwa hii leo kati ya Manchester City dhidi ya Tottenhamhotsupsur, ambapo mchezo umemalizika kwa Tottenham kuweza kushinda kwa magoli 4-0. Nakumbuka Manchester City alikuwa katika uwanja wake wa nyumbani wa Etihad na ameweza kupoteza kwa kipigo cha magoli 4-0. Na Pep Guardiola amepoteza mechi 5 mfululizo, ikiwa ni mara yake ya kwanza kama kocha, na hii ikiwa ni mara yake ya kwanza kama kocha kuweza kupoteza mechi 5 mfululizo baada ya Tottenham kuibuka na ushindi wa magoli 4-0, goli la kwanza likifungwa na Maddison dakika 13 ya mchezo, lakini Maddison pia akafunga pia goli la pili dakika 20 ya mchezo. Pedro Porro alifunga dakika ya 52 ya mchezo goli la tatu, na goli la nne likafungwa dakika ya 90 ya mchezo katika zile dakika 3 zilizoweza kuongezwa na Bernard Johnson ndiye aliweza kufunga goli la nne na kuwafanya Tottenham Hotspur kuweza kuibuka na ushindi wa magoli 4-0 dhidi ya Manchester City. Unauona wapi ushindi wa Manchester City kuweza kutwaa ubingwa wa EPL msimu ujao? Unaona wapi kibarua cha Pep Guardiola katika kuendelea kukinoa kikosi cha Manchester City, au naye anaweza akanyolewa kama ilivyokuwa kwa Erik ten Hag wa Manchester United? See you next time.